Harmonize 25 December 2022 Warehouse Arena, Dar es Salaam. Hayo ni maneno alioandika msanii Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram siku ya leo, ambapo tarehe 25 Disemba mwaka 2022 mwanamuziki wa Bongo Flava mwenye popularity zaidi hapa Tanzania, nikimaanisha Harmonize au Konde Boy au Jeshi la Mtu Mmoja, atafanya show kubwa ya kihistoria. Msanii Harmonize ametangaza pia vita na baadhi ya wasanii ambao hawatatokea au hawatohudhuria hiyo show yake ya tarehe 25 mwezi Disemba mwaka 2022, ila hakuwataja kwa majina. Kwa kiasi kikubwa pengine Harmonize aliwalenga Diamond Platnumz na Alikiba kwa kuwa ndio wasanii wenye ushawishi mkubwa sana katika muziki wa Bongo Flava. Lakini pia ni kuibie tu siri usioijua kuhusu msanii huyo wa muziki wa Bongo Flava kuhusu hali ya penzi lake kwa Kajala. Ila kabla hatujaendelea na story hii, tafadhali kama bado huja subscribe channel yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapopandisha taarifa mpya. Kuna tetesi zinasema kuwa Harmonize alimtimua Kajala kutokana na kile kilichodaiwa kuwa ni migongano ya kimaslahi baina ya Kajala na Harmonize, na pia pengine hiyo ndo sababu kubwa ya wawili hawa kuachana. Lakini pia wapo watu wanaodhani kuwa wawili hawa wameachana baada ya kila mtu kuonekana kumchoka mwenzake, na wapo watu wanaodhani kuwa wapenzi hawa chanzo cha kuachana ni kile kilichodaiwa kuwa ni Harmonize kuwa na mpenzi mwingine wa siri. Ila ukweli wa jambo hili utabaki kuwepo ndani ya mioyo ya wahusika wenyewe, namaanisha Harmonize na Kajala. Alipokuwa akifanya show yake huko Zanzibar, msanii Harmonize alipata surprise ya show yake kuhudhuriwa na aliyekuwa manager wa Diamond Platnumz Chibu Chibude Simba wa Tandale au A Boy from Tandale, na huyu si mwingine bali ni Sallam SK au Mendez. Sallam SK au Bwana Mendez ni CEO wa SK Entertainment na pia ni meneja wa Diamond Platnumz na msanii AY. Kwa sasa vyanzo mbalimbali vya habari vinasema kwamba meneja huyo anategemea kufanya kazi na Harmonize baada ya kufunga virago vyake kule WCB. Na kwa kweli tukio hili ni la kushangaza sana, kwani hawa watu ni watu wawili ambao ni mahasimu wakubwa kipindi Harmonize alipokuwa akifanya muziki chini ya record label ya WCB. Pengine Harmonize na Mendez wamemaliza tofauti zao, ndio maana wameona ni vyema wakaanza kukaa pamoja na kufanya kazi kwenye ofisi moja. Kwenye kitengo cha management, Bwana Mendez ni mtu mwenye uzoefu mkubwa sana na ndio maana alikuwa akifanya kazi na record label kubwa hapa Tanzania, nikimaanisha WCB. Pia Sallam SK au Bwana Mendez ni mtu mwenye exposure kubwa ya kutosha na hii huleta mafanikio makubwa zaidi kwa upande wa kufanya show za nje ya nchi na msanii anayemsimamia. Yes, of course, ni ukweli usiopingika kuwa management ikiwa imara, pia performance ya msanii itakuwa imara na msanii atapata umaarufu maradufu zaidi. Na management inapokuwa weak au dhaifu, msanii atapata mafanikio kwa kiasi kidogo sana na pengine atapotea kwenye game, na hili halina mjadala kwani mifano hai ipo kutokana na hoja hii. Mtazamaji wa Bongo News, ukweli usiopingika ni kwamba Harmonize ni msanii maarufu na mwenye ushawishi mkubwa sana hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Hivyo tutegemee kuona akipata mafanikio makubwa mno baada ya kuanza kufanya kazi na Sallam SK, kwa kuwa Sallam SK ni meneja mwenye uwezo mkubwa sana na aliyebobea katika masuala mazima ya kumsimamia msanii. Baada ya Konde Gang kusambaratika, Harmonize sasa anapaswa kutulia na kutuliza akili na kutafakari upya juu ya hali halisi ya game la Bongo Flava kwa sasa, ikiwa ni pamoja na competition kubwa iliyopo pamoja na figisu na majungu yanayoiandama industry ya muziki wa Bongo Flava.
Akishafanya hivyo, ni dhahiri kuwa safari yake ya kuanza maisha mapya bila Kajala na bila wale vijana wanne aliokuwa amewasaini pale Konde Gang itakuwa na mwisho mwema. Mtazamaji wa Bongo News, utakubaliana na mimi kuwa muziki wa Bongo Flava kwa sasa una competition ya hali ya juu na pia kuna suala la utimu. Hili jambo huathiri muziki wetu kwa namna moja ama nyingine, kwa kuwa ndicho chanzo cha bifu na ugomvi na migongano baina ya wasanii wetu. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapopandisha taarifa mpya. Bongo News, the best online media.